Idea ya biti tulitengeneza kwa kumuona Nasibu Diamond Platnumz. By that time na Mesen Selekta. Hata biti ya kwanza ilikuwa tumeipiga katika muundo wa zile biti za Maneke. Tulijaribu kusample ile biti ya ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze ma. Kwa sababu by that time mimi nilikuwa ni rapper, nilikuwa rapper mkali sana na nilikuwa nina ngoma inafanya vizuri, Agano Jipya na Stamina. Ndio ilikuwa iko on air muda ule na inafanya vizuri. Kwa hiyo tulikaa na Mesen tukataka tujaribu kupiga nichane kwenye biti za Bongo Flava, nitoke kwenye ngumu ile. Japokuwa watu walikuwa wanaielewa sana, nijaribu kupita na huku tuone itakuwaje. So target yetu ya kwanza tulimtarget Nasibu kwa sababu alikuwa na Bongo Flava yake fulani hivi. Sema huyu akituimbia chorus huyu goma litaenda. So tulimtafuta, mimi niliongea naye na alikubali. Nakumbuka akaniahidi atakuja siku moja, hakufika ile siku, akaniahidi tena hakufika. Then mi process za kudili na kumtafuta Ommy zikafata. Baada ya kuona kumekuwa na kutokea studio na nini. So mi nikaendelea na harakati zangu, haikuwa mbaya. Nashukuru Mungu, Mungu alipanga aimbe Ommy ili iwe kubwa. Inawezekana angeimba Diamond Platnumz isingekuwa kubwa, mzee wangu.
For sure.
Inawezekana isingekuwa kubwa hivyo ambavyo ilikuwa Afrika Mashariki na Kati. So ilikuwa hivyo ya.
Naambiwa na Ommy Dimpoz hamuongei sasa hivi.
Ah, sio hatuongei, hatujaonana muda mrefu sana. Hatujaonana muda mrefu. Kwa sababu hatujaonana muda mrefu ina maana hatujaongea muda mrefu. Kwa hiyo sio kwamba hatuongei, hatujaonana muda mrefu.
Kwa maana yale mawasiliano ya simu hamna nyinyi.
Ah, mawasiliano hatuna pia. Japokuwa namba za Omari ninazo, ila mawasiliano nadhani hatuna.